Nilikuwa Marekani
The man of God was in America
nikatoa ushuhuda kidogo.
and he testified about this woman a bit.
Mtumishi huyu wa Mungu ni mfanyakazi wa serikali
This servant of the Lord, he working of the government.
na amekuja kanisani nikiwa na mwaka moja na nusu.
He came to this church as the man of God just started a ministry. It had an year and a half old.
Tangu nimeanza huduma ilikuwa mwaka moja na nusu, naenda wa pili, ndio yeye akajiunga na kanisa.
It's from that moment he joined the church.
Na kipindi hicho alikuwa anakwenda hospitali kwa sababu ya matatizo fulani fulani ya mirija yake ya uzao.
On that moment he would attend to hospital because of her tubes.
Tangu mwaka 2003 mwishoni
From the year of 2003, almost the end of that year,
tumekuwa naye,
she had been here in this church.
hakupata uzao.
She didn't have children.
Tulimlilia Mungu lakini hakupata uzao.
We cried to God, but she did not receive a child.
Watu wengine kutoka ndani na nje walikuja wanapata uzao haraka haraka, Mungu anawafanyia, lakini yeye hakupata uzao.
Other people came and received their miracle, but she didn't.
Na yeye ni katibu wa kanisa tangu mwaka huo, amesimama kwa uaminifu sana. Mmoja wa mama waaminifu, watendakazi asiyogeuka, wasio na maneno, ni huyu hapa.
She had been working as a secretary of this church for those years, and she have never changed. She's still the same till today.
Amenifaa sana kwenye huduma
She has been very blessed to this ministry
miaka yote hiyo,
for all these years.
yeye ataisema.
She'll say how many years it is.
Lakini nilisema Marekani
But the man of God testified back in America, like 5 years ago,
miaka 5 iliyopita, Mungu alinitokea akaniambia, mtumishi wangu huyu atapata uzao.
God appeared to the man of God and told him, this servant of mine gonna have a child.
Pamoja na Mungu kuniambia
Although God talked to the man of God, and he explained to her, together with her husband,
na nikamweleza pamoja na mume wake, na nikamwambia mtapata mtoto wa kiume.
and he told them, you're gonna receive a male child.
Tukasubiri mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu.
They waited the first year, second year, third year.
Akaja na mume wake akaniambia,
She came with her husband and say,
Bishop, Mungu si alisema na wewe kwamba atanipa uzao?
Baba, but God talked to you that to give me a child.
Unakumbuka hiyo?
Do you remember that?
Nikamwambia nakumbuka, simama mshikilie Mungu.
It's the man of God say, I remember, so stand first and hold into God.
Hata ikafika mahali na mimi nikamwambia Mungu, sasa wewe siku hizi unasemaga uongo.
It reached the moment that the man of God had to ask God, do you lie? Are you a man to lie?
Mungu akanyamaza kimya.
And God was very silent.
Watu wengine wakaanza kusema lakini sio nyie, ni wale ambao hawapo hapo leo.
And as people start saying,
Anasema sasa huyu amekuwa msukule wake, mbona anaombea watu wengine wanapata watoto yeye hapati? Huyu amekuwa msukule wake.
now she has become a zombie of this church. Other people receive miracle, but not her.
Karibu niwatokee kama mwinjilisti, lakini Mungu akaniambia nyamaza kimya.
The man of God was almost attacking them, but God told him to stay silent.
Lakini leo hii mama huyu ni mama watoto,
But today, this woman, she's a mother.
mtoto mwenye afya njema.
It's a very healthy baby boy.
Wewe ulikaa siku zote mbinguni hauji haraka bwana, sasa umekuja.
You've been waiting for this baby boy for many years.
Sasa ninaomba kwa huyu atatoa ushuhuda kwa niaba ya wenzao, alafu tuenda kubariki, si ndio?
She's gonna testify.
Hebu mama, karibu, anza. Mungu alivyokusaidia ilikuwaje na mpaka leo hapa?
Let's hear how God helped her till today.
Karibu, miaka mingapi? Mungu akubariki.
For how many years? God bless you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Praise the Lord Jesus once again. Hallelujah.
Amen. Nina furaha sana.
She's very happy.
Ninamshukuru Mungu sana. Mimi ninaitwa Mwanamimi Julius Frenki.
Her name is Mwanamimi Julius, as she said.
Nilivyosema mume wangu yupo safarini kikazi, lakini sio tu naitwa Mwanamimi siku hizi sana na jina jingine,
Her husband he traveled. Now she's no longer Mwanamimi, she have another name.
sio tu katibu wa kanisa,
It's no longer only secretary.
ninaitwa pia Mama Gideon.
Her name is Mama Gideon.
Yesu makofi wewe.
Clap for Jesus.
Wow.
Huyu hapa Gideon. Bwana Yesu asifiwe sana.
This is the boy called Gideon.
Yaani haikuwa rahisi, lakini nimemuona Mungu.
It was not easy, but I've seen the Lord.
Mimi nilitoka kule upande mwingine ambapo watoto askofu wametokea
She came from the other side, the Muslim side,
kwenye ile dini nyingine, na nilikuwa na matatizo ya kupata uzao.
from that religion. And she had problems, she was a barren.
Safari ilikuwa ni ndefu, nilianza mwaka 2000.
The journey was too long because it started in the year of 2000.
Wewe piga mahesabu kutoka 2000 mpaka 2022 mwezi wa 12 tarehe 15 ndio nimempata Gideon.
Try to imagine from 2000 until 2002. Is then she received Gideon.
Takriban miaka 22 nilikuwa namtafuta Gideon.
It's 21 years I've been searching for a child.
Nilihangaika sana kwenye mahospitali mbalimbali, napimwa, naambiwa yani na mashida mengi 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 sana.
She suffered a lot. She went through different hospitals. She was tested and they told him, you have a lot of problems.
Lakini nikapata mtu mmoja akanipeleka kwa baba askofu
But she have a person that brought her to the man of God, Bishop Elibariki Sumbe.
mwaka 2003.
In the year of 2003,
Sasa wakati huo ilikuwa ngumu kweli.
on those days it was very difficult.
Baba ananishuhudia habari za wokovu, sasa habari za Yesu.
The man of God was sharing the news of Christ.
Nikamsikiliza we.
She listened to the man of God.
Na mimi nilikuwa nimeenda tu niombewe niende nikafanyia operation. Nilikuwa nimeandikiwa kwenda kufanyia operation KCMC Moshi.
She came to the man of God just to receive prayer for she can go for the operation in the bigger hospital here in Arusha.
Nikamsumbua baba, unajua mimi nikimuitaga baba usifikiri natania. Huyu ni baba yangu wa kiroho, ndio mimi nimeokoka mikononi mwake, ndio aliniongoza sala ya toba.
When she called him father, she meant it because she was born into his hand.
Basi akaniombea, maana sasa nimekuwa mbishi, namwambia tu wewe niombee niende, niombee niende.
She was telling him, just pray for me for I can go.
Akaniombea.
And he prayed.
Lakini yule aliyekuwa amenipeleka,
But the person who took her to the man of God,
Mungu akasema na baba hapa nyuma, wakati mimi nimeshatoka, Mungu akasema na baba yetu
when she left, God talked to the man of God.
kwamba atakwenda lakini hatafanyia hiyo operation,
He said, she's going to go, but she won't go under operation.
nitamfanyia mimi mwenyewe operation.
But God will do his operation by himself.
Bwana Yesu asifiwe.
Pray the Lord Jesus.
Mimi namshangaa Mungu kwa sababu Mungu alinipenda toka nikiwa huko bado.
She's very amazed because God loves her before, when she was still on the other side.
Safari ikaanza.
And as the journey started,
Nimezunguka pale KCMC we mpaka nikachoka.
she went to that hospital again and again until she was tired.
Sasa nikasema kilichobakia ni kimoja tu.
He said, now what left is one thing.
Kule kwa yule baba aliko nihubiria habari za Yesu.
To go back to that man who preached me the news of the gospel of Christ.
Naenda sasa huko.
I am going back to that place.
Nikafika.
And then she came and they sat down.
Nikakaa. Nikaanza. Nikabatizwa.
She was baptized.
Nikaendelea.
And then she moved on.
Nikaendelea.
She moved on.
Nipo tu. Nahubiriwa neno la Mungu na kwenda.
She was receiving the word of God, received the promise of God.
Napata ahadi za Mungu. Mungu akasema vizuri kabisa, nitakupa mtoto wa kiume.
And God spoke very clearly, I blessed you with a male child.
We, najua ni kesho.
She thought it tomorrow.
Nikafikiri ni kesho.
She thought it was tomorrow.
Haya, kazi ikaanza.
And the journey started once again.
Nikichoka na namfuata baba. Sasa baba, tumuulize basi Mungu tena.
When she gets tired, she go back to Bishop and ask, should we ask God once more again? Once more.
Achoki.
He was not tired.
Ni mtu wa ajabu sana huyu baba.
He's a very amazing father.
Ana upendo wa ajabu sana.
We have a great love.
Anasema haya tufunge, tumlilie Mungu.
Say, okay, let's fast and cry to God.
Tunafunga wote, sio kwamba tunafunga sisi wenyewe tu mimi na mume wangu, tunafunga wote, yeye pamoja na mke wake tunafunga.
He fasts, not only her with her husband, but the man of God also fasts with them.
Tunamlilia Mungu. Mungu anasema nimesikia, nitampa.
As they cry to God, God say, I've heard, I'm going to bless her.
Ushuhuda huu ni mrefu, lakini nataka nikuambie hivi.
This is a long testimony, but she would like to say,
Namshukuru sana Mungu.
she give glory to God.
Na washukuru watumishi wa Mungu, baba askofu, mama askofu, mchungaji Laki, wazee wote wa kanisa.
She give thanks to the man of God and Mama Bishop, our Pastor Lucky, and all the deacon, deaconess of the church.
Jamani, wamenitia moyo, wamenibeba, wameniombea.
They've encouraged me. They've carried me. They prayed for me.
Yaani Gideon kuja ni madhabahu.
For the boy to arrive is this altar.
Haikuwa rahisi kabisa.
It was not easy at all.
Kama ni matibabu, nimefanya matibabu makubwa makubwa makubwa.
If it's medical care, I went to the high level.
Lakini
But no, it didn't work.
hapa ndipo nilipopata majibu yangu.
It's here she received her answers and miracle.
Baba yangu askofu, nakuombea Mungu akubariki, yani uishi miaka mingi mingi mingi.
Her prayer is for the man of God to live long and long life.
Sijui hata nisemeje baba, nakupenda sana na mama nawapenda mno.
She loved the man of God as her father and the mama bishop.
Hamjawahi kunichoka hata siku moja.
They were never tired of her.
Hamjakataga tamaa na mimi.
They've never given up on her.
Mlikuwa mnanitia moyo mpaka hatimaye Mungu ametufanikisha.
They encouraged her. Till this moment that she have received her miracle.
Historia imebadilika leo.
The history have changed.
Nina miaka 51 sasa.
She's 51 years old.
Yaani kama ni yule Sara kwenye Biblia, basi mimi ni Sara wa leo.
If it was about Sarah, she's a Sarai today.
Ndugu zangu, kanisa ulioko mahali hapa,
My fellow members in this church,
inawezekana na wewe una shida kama ambayo mimi nilipitia.
maybe you have a different problem like how she went through.
Hilo pita unajua ni gumu sana, mapito mengine ni magumu, lakini mimi binafsi naona kama yani hilo ni gumu sana.
As a challenge are very difficult, like what she went through, it was very difficult.
Nilikuwa nawaza sasa kama ni chakula utaomba hata kwa jirani au kwa rafiki.
She used to think if it's food, you can ask from neighbors.
Kama ni fedha pia unaweza ukakopeshwa hata na mwenzako.
If it's money, you can borrow from other people.
Lakini sasa mtoto utapata wapi?
But a child, where will you get a child from?
Siku moja mtu mmoja hapa alishuhudia mtumishi wa Mungu Shirambikiaeli Makere,
One person testified here.
akasema alikuwa na vifungo vingi sana.
She said she had a lot of chains.
Nikamsikiliza, lakini nikasema vya kwangu ni zaidi, miaka 22 sio mchezo.
She listened very carefully on that testimony. They say, mine is more, 21, 22 years is not easy.
Lakini najua Mungu aliniweka kwa ajili ya utukufu wake.
But she knows that God did so for her, for his glory.
Amen.
Sasa wewe fikiria habari zangu zimesema mpaka Marekani, unafikiri ni mchezo?
Now imagine the news is all over America, it's not easy.
Amen.
Jamani, na furaha, Mungu awabariki.
She's very happy.
Amen.
God bless
Kaa hapa hapa, wewe mwenye shida ngumu namna gani, tulia. Tulia
Amen.
you. And if you're facing troubles, be patient.
hapa. Mungu atakupa majibu yako kama alivyonijibu mimi, atakufurahisha na wewe, atakuondolea aibu.
God will take away your shame, will give you peace like how he did to her.
Baba, Mungu akubariki sana. Asante sana baba yangu.
Asante sana mama, njoo hapa, njoo hapa mama. Mama askofu kuja.
Mama Bishop, please.
Mungu abariki sana ndoto zako kutimia.
God bless your dreams to come to pass.
Amina.
Maana ni miaka mingi.
It's many years.
Wakati huo kanisa lina mwaka moja na nusu, unakuta tuna washirika hawafiki hata 20.
Those days, the church just started, that there was only like 20 or something members.
Na changamoto ziko nyingi.
And there was a lot of challenges.
Lakini mtumishi huyu tangu kipindi tumemweka kuwa katibu wa kanisa, amesimama kwa uaminifu, hajawahi kugeuka pamoja na challenge aliyoisema, lakini ni mwaminifu.
She's very faithful. She had problem, but she stood with the church very faithful.
Nataka niseme yale yaliyokuwa magumu kwa watu waliosubiri muda mrefu,
I want to say, so the things that were very difficult and people have been waiting for a long time, from this testimony, your time have arrived.
kupitia ushuhuda huu, wakati wako umefika. Haleluya.
Hallelujah.
Wakati wako umefanyaje?
Your time have arrived.
Kutoka sasa utaanza kuona shuhuda za watu ambao mpaka watu wasema ni kweli au wanaongezea na chumvi, ni kweli au wanaongezea. Utaziona hapa Vuka Yordani na mahali kwingine.
From this moment, you're going to hear heavy testimony until your mindset is going to wonder, is it true or not?
Leo mimi na shauku kubwa sana
Today, the man of God is very happy
kumshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wake.
to thank God for his servant.
Nataka nicheze kidogo.
He wants to dance a little bit. Please don't be jealous. The man of God is about to dance a little.
Ni vile wewe hujajua nilikotoka na huyu mama.
It's not because you don't know where he come from with these servants of God.
Unapitia challenge lakini watu wanakutia moyo. Yeye hajapata mtoto, watu wengine wanapata mtoto, lakini anakujia kwa uzuri, anakuambia kwa hekima, anakuambia kwa kuwa Mungu amesema tutasubiri. Haangalii umri wake unavyokwenda. Roho yangu namwambia Mungu siukumbuke.
She went through a lot, and the man of God was passing through a lot of those days, but she was patient and she had encouragement words to the man of God.
Na ya kwako itakuwa ya kushangaza sana.
And the yours also will be an amazing and a
Apewe Baba, apewe, apewe, apewe Baba, apewe Baba. Tunakuinua, tunakutukuza, tunakuimbia, tunakuinua. Pokea sifa Baba, pokea sifa Baba, pokea sifa Baba, pokea sifa Baba. Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Tunakuinua, tunakutukuza, tunakuinua, tunakutukuza. Pokea sifa Baba, pokea sifa Baba, pokea sifa Baba, pokea sifa Baba. Haleluya! Woo! Cheza kwa Yesu. Oh, sifa nazo heshima apewe Bwana. Oh, sifa za mioyo yetu apewe Jehova Shama. Oh, sifa na utukufu apewe Bwana. Oh, sifa za mioyo yetu apewe Mwokozi wetu. Oh, sifa nazo heshima apewe.
Baba Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu,
Father God, the Holy One, in the name of Jesus, these children are brought by your to your face
watoto hao wameletwa mbele za uso wako, kwa kuwa umewajalia wazazi wao kupata uzao.
because you bless their parents to have them.
Asante kwa matunda ya uzao.
Thank you for the fruit of the womb.
Wengine ni uzao wa kwanza, wengine wa pili, wengine wa tatu.
Some is the firstborn, some the second, some is the third.
Lakini wanajua sheria yako, wanawaleta madhabahuni pako
But they know your laws. They brought them to your altar so they can be consecrated.
ili wawe wakfu. Tunawakabidhi mikononi mwako, wafunike na nguvu zako, wakuwe katika neema ya kuwalinda
We submit them to your hand. Cover them by your power, for them to grow in the power of your protection till they become an adult.
hata watakapokuwa watu wazima. Katika jina la Yesu Kristo, wajalie wazazi wao baraka za kuwalea
In the name of Jesus Christ, help their parents, the blessing to arise them, and your grace
na neema yako ya kufungamanishwa pamoja na madhabahu
to be connected to the altar on how to be blessed,
ya jinsi ya kubarikiwa, ili wawalee watoto wao katika njia ipasayo.
so they can raise their children in the right way.
Baba, ninaweka wakfu mikononi mwako.
Father, I consecrate them in your hand.
Nakataa magonjwa, nakataa mikosi kwa watoto, nakataa tabia zozote mbaya zisipandwe juu ya mioyo ya watoto hao.
I refuse sickness. I refuse misfortune. I refuse all the bad attitudes.
Hivyo nawaweka wakfu kutoka sasa katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
I consecrate them from this moment in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit.